Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, sijambo, niko poa.
Labda pambano lako na Kaseba unalizungumziaje?
Bwana, kwa mujibu wa majaji pambano limetoka draw. Lakini kwa jinsi nimescore, mimi nimescore ngumi nyingi kuliko yeye. Kwa sababu hamna hata ngumi yoyote aliyoscore yeye kanizuru mimi kaniletea madhara. Mumeona hata nyinyi waandishi wa habari, watazamaji, amepata cutting, sio kama kapigwa kichwa kile au kapigwa kifudi, hapana. Ile ni ngumi imemuumiza na ameonyesha kabisa kulitaya, lakini nashangaa mwisho wa picha naambia pambano ni draw. Ni kitu ambacho kwa kweli kinaniumiza akilini mwangu ni nini? Sijui hata umma niliowacha huko nitauzungumziaje, lakini naomba Mungu wao wameliona ile pambano ili nijue hata jinsi ya kujielezea kwamba wao nyinyi mmeshaona. Kwa mimi ndio matokeo yalikuwa yametokea katika mchezo. Kuna matokeo matatu: ushindi, kusuluhu na kupigwa. Hatimaye tumetoka draw.
Kwa hiyo unasema Kaseba kapendelewa.
Yaani mimi nimescore ngumi nyingi kuliko yeye. Yeye hamna hata ngumi moja aliyoscore katika uso wangu mimi. Hata iliyonipa madhara hamna, lakini mimi mmeona amepata cutting, sio kama faulo, ni punch ile. Amelitaka kabisa, kapoteza mwelekeo, sawa, kanikumbatia miguu anataka kutambaa, lakini hatimaye majaji nao ni binadamu, hatimaye umetoa draw. Kwa sina budi mimi kuzungumza, najipanga game lijalo. Sababu ni mchezo, tutakutana tena, kama sio leo basi hata kesho na siku nyingine.
Kwa hiyo unamtaka tena Kaseba.
Yaani hata ningeambiwa kesho nirudiane naye, namuhitaji. Mengi zaidi, hata kocha pia atasaidia, sababu kocha naye alikuwa ndo trainer pale, ni second, ananiangalia kila kitu. Kwa mapungufu yangu mimi ameshayaona kwamba wapi atanirekebisha.
Mbali na Kaseba, bondia gani mwingine ambaye unataka kupigana naye?
Mimi ni bondia yoyote yule ambaye ana uzito wangu mimi, siwezi kusema fulani kwa sababu uzito wetu sisi tupo mabondia 17. Yoyote atakayejitokeza kati hapo siwezi kusema fulani kwa sababu sipo tayari kumchagua, ila yoyote promoter Mheshimiwa Semunyo akiniandalia bwana cheza na fulani, nacheza naye, ila siwezi kusema bwana namtaka mtu fulani. Hapana, uongo, ngumi hazipo hivyo.
Okay, asante sana. Mwalimu, mwalimu, vipi unazungumzaje pambano?
Mpambano bwana umetusikitisha sana. Mimi kama kocha siku zote tunalalamikia majaji, marefari wanazidi kubeba watu ambao ndio maana ngumi hazikui Tanzania. Tuna watu wajinga kabisa katika vyombo vya kuchezesha ngumi. Hauwezekani mtu kapigwa mpaka raundi ya mwisho eti unakuja unatoa pambano suluhu. Suluhu hiyo unambeba nani? Tanzania tunakuwa hatuendi mbele kwa sababu ya tunabebana bebana katika hii michezo. Tusipende kubebana bebana. Mtu akipigwa mpeni haki yake, tuwape wale watu ambao wanakuwa, tuwape nani zao ili na wao wapate nafasi, wapate kupata nguvu ya kucheza. Sasa kila mtu kapigwa mnamtoa draw, mtu kafanywa hivi mara pambano limekuwa hivi. Mimi nadhani hata wana makamisa, majaji, hebu hawawezi kufukuzwa kwanza wakatafuta majaji wengine, ili mchezo ukakua. Wanaudondosha mchezo, watu mwisho wake watu wataka kutoka nje watakuwa wanashindwa kuja kupigana hapa. Mtu akiletwa hapa, wenzetu akipigwa Tanzania wanatoa hivi mara hivi mara hivi. Mwacheni mtu apigwe ajipange, alafu mleteni mtu tena. Ndio ngumi zinavyotakiwa. Ndio maana mechi hata za mpira zinakuwa pande mbili, anapigwa huku anakwenda anacheza kule, zinaangaliwa nani mshindi. Unaona bwana?
Bondia anasema anamtaka tena Japhet Kaseba, inakuwaje hapo?
Japhet Kaseba keshaisha katika ulimwengu wa ngumi bwana. Anahangaika tu kutaka kuonekana yeye yupo, kumbe keshakufa. Unaona bwana? Yeye apumzike, sio mpiganaji. Unaona bwana? Atakuja kufa kwenye ringi, labda hivyo hivyo wambebebebe tu, wambebebebe tu watu. Na wao watu kwa sababu ndio hivyo chama cha ngumi au marefari wanamfahamu siku nyingi. Unaona bwana? Lakini itafika mwisho atakuja kufa mtu kwenye ringi.
Unafikiri bondia wako, bondia gani anaweza kucheza naye sasa hivi?
Mapambano alhamdulillah, nishakwenda naye mpaka Uganda, tumecheza na mtu mkubwa kweli kweli, Uganda nzima wanamtegemea mwanajeshi na wenyewe wakakoma. Unaona sasa hata Kaseba maskini ya Mungu, haya tumekubali tu ndio hiyo sare basi, tutafanyaje sasa?
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au